Na kila siku namuomba Allah kwa shida zangu, mashakili niliyokuwa nayo, nataka haya na haya katika dunia na akhera, dua haijibiwi. Na Allah anasema ud'uni astajiba lakum, niombeni nitakujibuni. Sasa nataka kutaja sababu tatu katika asbabu ijabati dua, sababu au ibada tatu zinazopelekea dua yako inakuwa ni mustajaba. Wakati ule utakapomwomba Allah, Allah atakupatia ukiwa na mambo haya matatu, kwa sababu tuna mashakili mengi, kila tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, mara mtu anaomba dua haijibiwi. Kabla sijataja hizo sababu tatu, nitaje baadhi ya mifano katika qasas watu wema waliotangulia walikuwa wakimuomba Allah, Mungu anawaitikia. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika zama zake watu wengi wamezuka, mtu anasema mimi ni walii, mtu anajitangaza mimi ni mu'min, na walii hawezi kujitangaza mimi ni walii wa Allah, mimi ni mu'min sadiq. Aliandika kitabu akasema Al-Furqan baina awliyai arrahmani wa awliyai shaitani. Katika kile kitabu ametaja visa vingi. Katika visa amemtaja Said bin Jubair, alikuwa ni mujaba dawa. Anasema katika nyumbani kwake jirani kuna kuku jogoo alikuwa anawika, wakati wa asubuhi akiwika ndo anamwamsha salatul fajr. Kila wakati kuku anawika. Sasa siku moja kuku hakuwika, akalala mpaka jua linachomoza, akachelewa salatu subuhi katika jamaa. Basi alisikia tu dua inamtoka, anamwombea yule kuku, anasema kuku, leo wewe hujawika, qata Allahu sautak, Mungu akate sauti yako. Kuanzia wakati ule kuku hajawahi wika tena maisha yake mpaka anachinjwa, hakuwika. Dua yule Said bin Jubair. Mwingine ni ametaja kisa mtu mmoja alikuwa anaenda jihad fi sabilillah, amepanda punda. Alivyokuwa amepanda punda akapumzika, wakati anarudi nyumbani, yule punda pale alipokuwa amelala akawa amekufa. Anamwamsha punda mpande, punda shakufa. Basi alimuomba Mungu, ya Rabbi, nimetoka jihad fi sabilik na mimi naenda mbali na safari yangu transportation ni huyu punda, ya Rabbi muhuisha we hai. Pale pale kwa dua yake Mungu akajibu dua yake, punda akainuka akawa hai, akampanda na akaweka vyombo vyake juu ya punda, akaenda mpaka nyumbani. Na hiki kisa katika Albidaya wa Nihaya pia kinapatikana. Alivyoenda nyumbani, anasema alivyoshuka akaambia watoto, chukueni hiyo mizigo mweke chini. Watoto wake walivyochukua ile mizigo akaweka chini, yule punda pale pale akaanguka chini, akawa amekufa kama mwanzo pia. Mungu akajibu dua yake. Mwingine ni kisa nimesoma katika Albidaya wa Nihaya Ibn Kathir. Ni mama mmoja alikuwa amesilimu, familia yake wote si Waislamu, akaja pale Madina. Walikuwepo ashabu sufa, wale fukara maskini wametoka mbali, hawana nyumba, hawana ndugu pale Madina, walikuwa wanakaa msikitini. Sasa kulikuwa na sehemu ya wanawake na sehemu ya wanaume. Yule mama alisilimu akaja na mtoto wake kijana kama miaka 7. Yule kijana akaingia upande wa wanaume, yeye akakaa upande wa wanawake. Madina kulikuwa na maradhi ya homa kali. Kijana alipatwa maradhi akawa amekufa. Alivyokufa, kabla ya kwenda kumzika, yule mama aliitwa. Alivyokuja, angalia mtoto wake amekufa, ndio tunataka kumwandaa kwenda kumzika. Mama alilia, akakaa mbele ile maiti mwanae, akasema ya Rabbi, katika sifa zako tuhya almauta, Mungu anahuisha mtu aliyekufa. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Ya Rabbi, akaomba dua pale pale, yule kijana aliinuka akawa hai. Katika kitabu Albidaya wa Nihaya, kijana alikuwa hai, akaendelea mpaka mtume akafa, mpaka yule mama yake akafa, alikuja kufa baadaye. Mwingine katika mujabatu dawa ni Anas bin Malik. Anas bin Malik kule alipokuwa kule Kufa, kijakazi wake amekuja akamwambia, ardhi abshatul arduna, ardhi imekuwa kavu, kiangazi, hakuna mvua. Basi yeye alitoka akaenda katika sahara peke yake, akaswali raka mbili, akamwomba Allah, ya Rabbi lete mvua. Alivyorudi katika nyumba yake, kabla hajafika, mawingu yamekuja yakatanda, wakati ule ule mvua ikaanza kunyesha. Akatuma kijakazi, angalieni mvua imenyesha kila pahali. Mwingine Bilal Murabah, Bilal Murabah watu walikuwa na ukame, kiangazi, hakuna mvua, walimwambia twende tukaombe mvua. Alienda na watu katika sahara yake akawa imamu.
Alisoma aya moja katika sura Nisa akasema, ma ala almuhsinina min sabili, akaomba dua, inueni mikono, naye akainua akasema, Allahumma ighfir lana warhamna wasqina, akamswalia Mtume akasema alhamdulillah. Walivyorudi nyumbani, mawingu yakaja, mvua ikanyesha. Mwingine ni nani? Ibrahimu ibn Adham. Walikuwa katika safina wanasafiri, walipokuwa wanasafiri kukaja upepo mkali, kimbunga, yeye amelala katika ile safina. Basi watu wakaanza kupiga kelele, kifo ndio hicho, watu wanalia, ya Allah tunusuru. Mawimbi makubwa makubwa, maji mpaka yanaingia katika ile shipu ile safina, yeye amelala. Watu wakamwambia, huyu mwamsheni atuombee dua. Walienda kumwamsha, amelala. Anaamka anasema ni nini? Alikuwa katika usingizi. Anasema huoni ama tara manasu alaihi, hauoni watu vile wako, watu wanalia, mawimbi makubwa yanaingia katika ile jahazi, ile safina. Basi aliomba dua, aliinua mikono juu akasema, Allahumma araitana qudratika fa arina rahmataka, ya Rabbi, mutuonyesha ukubwa wako na nguvu zako, tuonyeshe rehma. Wanasema pale pale mawimbi yakatulia, ikawa ni kama kapeti ile bahari. Mungu akajibu dua yake. Mwingine nikimaliza tusirefushe, Said bin Zaid. Said bin Zaid ni sahaba wa Mtume. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Arwa binti Uwais pale Madina, alimdhulumu kipande chake cha ardhi, walikuwa wamepakana ile boundary, akamdhulumu akasema hiki ni changu. Akaenda kumshtaki kwa wali wa Madina, ama kama gavana wali wa Madina Urwa aliyomshtaki akamwambia, huyu sahaba wa Mtume Said bin Zaid ameninyang'anya kipande cha ardhi. Aliitwa, alivyoitwa akamwambia, kwa nini unamnyang'anya huyu mwanamke Urwa? Yule sahaba akasema, wallahi siwezi kufanya dhulma nikamnyang'anya. Baada ya kusikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man akhadha qit'a min shibra qit'a min shibra qit'a min al-ard shibra dhulman, asema tuwiqahu au bighairi haqi, riwaya nyingine tuwiqahu Allahu yawma al-qiyama fi sab'i ardina, atakayechukua qit'atan min al-ard, shibru kidogo ya ardhi, lakini dhulma, Mungu atamkunja nayo siku ya Kiyama ile ardhi. Siwezi kufanya dhulma. Basi yule gava wali wa Madina, yule gavana akasema, huyu ni sahaba wa Mtume, maadamu amesema hivyo, basi mimi siwezi kumhukumu, tuachie. Yule Said alitoka akaomba dua akasema, Allahumma in kana kadhiba, kama ni muongo ya Rabbi, anayesema ni muongo, ananizushia uongo, fa ammi basara, mfanye au kipofu, waqtulha fi ardhiha, muue katika ile ardhi. Mwanamke anatembea tembea, mara macho akapofuka, akawa kipofu. Hazijapita wiki moja, alikuwa anatembea katika lile shamba, akaanguka katika kisima kama boholi pale pale, mauti kawa umempata, kama amekufa pale pale. Mwingine, kwa hiyo Mungu amejibu nini? Dua yake. Mwingine pia ni Saad ibn Abi Waqas. Saad ibn Abi Waqas alikuwa ni mjabu dawa kule Kufa, Iraki. Kuna jamaa mmoja amemshutumu mambo mengi, akamsingizia mambo matatu, naye akasema, ya Rabbi, kwa kuwa amenisingizia mambo matatu, namwombea dua tatu: mfanye awe kipofu, awe na umri mrefu, awe ni fukara. Pia ikawa hivyo hivyo. Uqba bin Nafi tulimzungumzia siku moja katika mimbari kule Tunisi, Kairawani, wamekuja na jihad fi sabilillah. Katika ule msitu kuna nyoka, kuna simba wakali. Aliomba dua akasema, nahnu ashabu rasulillah. Katika jeshi lake walikuwepo sahaba 17. Akasema, ayatuha sibaa wathuban, nyoka na simba wakubwa, ondokeni katika huu msitu, sisi masahaba wa Mtume, kama hamjaondoka tutakuweni. Anamaliza kuomba dua, wale sahaba wanaitikia amin. Watu wakaona simba wanatoka, wamebeba vitoto katika midomo yao, nyoka wanatoka, wanataka kuwaua, sema waacheni, waacheni, wanatoka biidhinillah. Uqba bin Nafi ni wengi, nimesoma visa vyao, wanakuwa mujaba tu dawa, wakati ule ule dua inajibiwa. Imamu Sahnuni analetewa mgonjwa, anasoma nuni wal qalam, kabla hajasema wal qalam, kama ilikuwa ni siri au jini, anaondoka yule jini. Said ibn Musayyab alikuwa mujaba tu dawa pia. Abu Bakar as-Siddiq analetewa mgonjwa, anamsomea suratul Fatiha, alhamdu, pale pale mgonjwa anapata shifa, anapona. Sasa utajiuliza kwa nini wale ni binadamu kama sisi, mbona wanaomba dua Mungu anawajibia wakati ule ule, na sisi shida iko wapi? Haya mambo matatu chukua. Jambo la kwanza, al-ikhlas lillah, uwe mukhlisa lillah.
Mpaka Ibilisi katika wale watu wanaopoteza, illa ibadaka minhum mukhlasin, isipokuwa watu ambao ni mukhlas. Nabii Yusufu ikawa hivyo hivyo, innahu min ibadina mukhlasina, au Mwenyezi Mungu akamnusuru katika ile balaa iliyokuwa imetokea. Kwa sababu ya nini? Ikhlas. Uwe ni mukhlas, chochote unachokifanya fanya lillah. Ukifunga lillah, ukija msikitini kuswali lillah, usiweke ria ndani yake, fanya lillah, mukhlisi lillah. Ukitoa sadaka lillah, ikhlas. Ya pili, quwwatul iman. Ile quwwatul iman pia ni moja katika sababu kujibiwa dua. Allah anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Imani na takwa, quwwatul iman. Tena Mwenyezi Mungu anasema inna lanansuru, anasema inna lanansuru, Mwenyezi Mungu atamnusuru, wakana nasran nasr Allah au wakana nasrun ala almu'minina,
Wakana haqqan alaina nasru, haqqan alaina nasru,
wakana haqqan alaina nasrul mu'minina, wakana haqqan, imekuwa ni haki kwa sisi nasrul mu'minina. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, Mungu anawanusuru wale wenye nini? Imani, quwwatul iman. Ya tatu, tibu ta'amaka, chakula chako kiwe ni halali. Chakula unachokula na kile chakula unalisha watoto wako isiwe haramu, iwe ni halali. Ni moja katika sababu kujibiwa nini? Dua. Mtume alimwambia Saad ibn Abi Waqqas baada ya kushuka ile aya, ya ayuha nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni vitu vilivyokuwa katika ardhi halala tena tayyiba, sio haramu, ni visafi. Akamwambia Rasulullah, udu Allah li ayajalani akuna mustajaba da'wa, muombe Mungu anijalie niwe katika mustajaba dua. Akasema atibi ta'amaka takun mustajabati da'wa, fanya chakula chako kiwe ni halali kisiwe ni haramu, utakuwa miongoni mwa watu wenye kujibiwa ni dua. Mtume akataja katika ile hadithi, mmoja anasafiri safari ya ndefu, amechoka, nywele zimeingia vumbi, chakula chake cha mchana ni nini? Ni haramu, nguo za haramu, waghudhiya bil haram, fa anna yustajaba, itakuwaje atajibiwa? Kwa hiyo katika haya mambo matatu, quwwatul iman na takwa na ucha Mungu, ikhlasi lillah, na ya tatu kufanya chakula chako na kile unalisha watoto wako isiwe ni haramu. Ni moja katika sababu dua zako kujibiwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa hayo ya Rabbal alamin. Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhina waghfir lana warhamna birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.